Karibu kwenye chaneli yetu ya Mgonde Online kule YouTube. Hapa Facebook tunatumia Samgonde OG. Ila pia hakikisha unaandika comment yoyote kulingana na mafundisho yetu ya sheria. Leo tutazungumzia makosa madogo ambayo tunayafanya kila siku na huenda watu wakiyachukulia serious inaweza akatugharimu. Mfano, kupigana hadharani ni kosa kisheria, ila pia kumtukana mtu, kumdhalilisha, kumtania mpaka akasirike mbele za watu, kumpiga. Hii ni kosa kisheria. Tutakwenda kujua ni kifungu kipi, ila leo tutazungumzia sura ya 16 na vifungu vyake vyote vya sheria vinazungumzia hivyo. Video full ipo YouTube, utaweza kutaka ujifunze zaidi, nenda YouTube, andika Mgonde Online. Hakikisha kabla ya yote unagusa neno subscribe pale. Ukigusa neno subscribe utaweza kupata video zetu na nyingine na nyingine. Hakikisha kwanza unagusa neno subscribe. Twende kwenye sheria zenyewe. Kifungu cha 89 kinasema kupigana hadharani na kuzua taharuki ni kosa kisheria. Adhabu yake mnaweza mkapigwa faini au kwenda jela kifungo cha miezi 6. Hata kama mmekubaliana kupigana kwa hiari yenu, hilo ni kosa kisheria, na wote mnapaswa kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kifungu cha 141 mpaka 142. Hii ni sheria ya makosa ya jinai, kosa la kumpiga mtu. Kama umempiga mtu akapatikana na jeraha, aidha umemtoa damu, adhabu yake inaweza kuwa kifungo cha miaka 5 au zaidi. Ila kama ni jeraha la kawaida, umempiga mtu ila hakupatikana na damu, adhabu yake inaweza ikawa kifungo cha mwaka 1 au zaidi, na mtu huyo pia ana haki ya kudai fidia kwako wewe. Kwa hiyo ni vyema kwa control hasira zako, usipigane pigane hadharani. Hata kumsukuma, kumsogelea kwa hasira au kumrushia kitu chochote mtu yeyote yule, awe mtoto ama mtu mzima, adhabu inakuwa ndo ile ile ya kifungo cha mwaka 1 jela au faini. Sasa fikiria, unamsogelea tu kwa hasira, kumtishia tu, unaenda mwaka 1 jela. Kwa hiyo ni vyema ukakontrol hasira zako. Kifungu cha 89 1 mkwaju alafu B. Haya ni makosa ya kumtukana mtu, yani kutumia lugha chafu za matusi, kumkejeli, kumdhalilisha mbele za watu. Adhabu yake inaweza kuwa kifungo cha miezi 6 ama ukapigwa faini pamoja na kumlipa fidia. Kwa hiyo ni vyema pia tungeangalia na kubalansi maneno yetu. Haijalishi lugha hizo umezitoa kwa njia ya kumpigia simu ama kumtumia SMS, yote hayo yanahesabika kuwa ni makosa. Kwa hiyo hakikisha unapotumia simu yako, epuka kumtumia mtu message za matusi, kumpigia simu za matusi, yani matumizi mabaya ya mtandao ni kosa kisheria na adhabu yake ndio hiyo. Unaweza ukapigwa faini ama kwenda jela kifungo cha miezi 6. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya kifungu namba 89. Kuna haya makosa matatu ya kumdhalilisha mtu yanaweza yakaangukia hapa. Kifungu namba 89 1 mkwaju alafu C. Hii ni kumdhalilisha mtu, kwa njia ya mtandao ama SMS. Haijalishi lugha hizo umezitoa kwa njia ya kumpigia simu ama kumtumia SMS, yote hayo yanahesabika kuwa ni makosa. Kwa hiyo hakikisha unapotumia simu yako, epuka kumtumia mtu message za matusi, kumpigia simu za matusi, yani matumizi mabaya ya mtandao ni kosa kisheria na adhabu yake ndio hiyo. Unaweza ukapigwa faini ama kwenda jela kifungo cha miezi 6. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya kifungu namba 89. Kifungu namba 35. Hii ni kosa la kumsingizia mtu, yani unamsingizia mtu kitu ambacho hakukifanya. Sasa hii kidogo inaweza ikawa ni hatari kwenye upande wako. Unaweza ukapigwa faini au kifungo cha miezi 3 au zaidi jela.
Na mtu huyo ana haki ya kudai fidia kwa kile ulichomsingizia. Sasa ni vema tukaache tabia za umbea umbea, za kusingizia, za kuzua vitu ambavyo havipo. Kifungu cha 234. Hii ni sheria ya kumchokoza mtu mpaka akasirike. Kuna watu wale unakuta mbele za watu unaanza sifa, unaanza kumchokoza mtu. Sasa ile kumchokoza mtu ile ni kumdhalilisha sana, kumdhalilisha. Kwa maana ukimchokoza mtu akakasirika na akaenda kuripoti kwenye vyombo vya sheria, unaweza ukaenda jela miezi 6 ama ukalipa faini, na yeye ana haki pia kudai fidia kulingana na heshima yake na utu wake. Hivyo sheria inalinda watu wote. Ni vyema kila mmoja akakaa na kufuata sheria inavyosema. Epuka vitendo vya matusi, kejeli, dharau, kumdhalilisha mtu. Badala yake unaweza ukaenda kwenye vyombo vya sheria, mfano ofisi za serikali za vijiji, polisi na ofisi za usuluhishi. Hii itasaidia sana kukuweka mbali na changamoto hizi ndogo ndogo. Naam, asante sana kwa kufuatia kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kule YouTube, nenda kaandike Mgonde Online, utaweza kutupata, na hakikisha umegusa neno subscribe, kwa sababu hii video tumeweka fupi Facebook, ila video full yote ipo YouTube. Ukifika nenda kaandike Mgonde Online, cha kwanza gusa neno subscribe.
Vodacom, kazi ni kwako.